Sehemu yangu kubwa ya mchango wangu utakuwa ni kuhusu bandari ya Bagamoyo ambayo umeitaja hapo, lakini kwanza nitapitia in passing tu kuhusiana na ATCL. Mimi nakubaliana 100% na mchango wa Captain Abbas Mwinyi wa wiki iliyopita. Ametusemea wengi na amesema mengi na amesisitiza yale ambayo opposition tumekuwa tukisema, lakini serikali ilikuwa hatusikilizi. Naamini kwa kuwa yametoka kwao sasa, labda pengine utasikiliza. La pili ni kuhusiana na reli. Nakubaliana na wengi ambao wanaosema kwamba reli ni muhimu, lakini haiondoshi kuwepo na taratibu nyingine za usafiri. Marekani mizigo mingi inasafirishwa kwa magari makubwa hata kuliko reli. Reli ni ya pili. Lakini pia kutegemea reli kwa abiria ni makosa makubwa sana. Reli ni mizigo. Yupo mtu alisema hapa kuna haja ya kuwa na dry ports kila baada ya eneo ili kurahisisha mizigo kuwa collected ili kwenda sehemu nyingine ya nchi au nchi majirani. Kwa mfano kwa na dry port Dodoma au kwa na dry port Morogoro, ili mizigo inatuliwa pale ikisha reli inabeba. India mizigo ni 80% ya reli, inatia faida kwa 80%. Abiria ni less, labda 15%. Mizigo mengine midogo midogo ndio percent iliyobakia. Kwa hivyo tusidanganye, reli ni mizigo. Bila mizigo hakuna reli, itakuwa hasara tupu. Lakini la tatu nataka kuzungumzia juu ya suala la mabaharia. Nchi yetu mwaka jana tuliridhia mikataba miwili, Maritime Law Convention na Seafarers ID, lakini hatukwenda mbali zaidi kuleta sheria kuibadilisha ile merchant, ile sheria ya meli ili iweze kufaidika. Kwa hivyo kwa maana nyingine tumeridhia convention, lakini hali ya mabaharia wetu 5276 iko mbovu vile vile. Bila kitambulisho, bila ya sheria kupitishwa hapa, haiwezekani mabaharia wetu wakafaidi malipo mazuri ambayo wanaweza kulipwa, na wanaendelea kupunjwa kwa sababu tu kwamba sheria haikufuatiliwa domestication, I mean, mkataba wa kimataifa haukufuatiliwa domestication ya sheria ili mabaharia wetu wawe na hadhi kamili. Baada ya hayo na kwenda kwenye Special Economic Zone ya Bagamoyo. Na naanza kwa kusema kwamba tunafanya makosa kama bunge na kama nchi kuachia miradi mikubwa kama hii ikafutwa bila kuwe kuna public discussion. Na vile vile nataka nikushawishi Mheshimiwa Spika, hata wewe kwa nafasi yako unaweza kuunda vyombo au kuunda namna ambayo ya kuweza kuchunguza kwa nini kama nchi tunaacha mradi huu ambao tutauelezea leo hapa. Mradi huu kwanza tuondokane na dhana kwamba ni bandari. Ni zaidi ya bandari, ni mji, ni ajira, ni kufunguka kwa uchumi wa Tanzania. Kutakuwa au kungekuwa na viwanda 800 ambavyo tayari viko pale pale katika eneo. Kwa hivyo mzigo unachukuliwa, unatiwa katika meli, unapelekwa nje, au mwingine unatoka pale unakwenda Dar es Salaam, unaunganishwa na reli hii mpya SGR, inakwenda kwenye mazingira kwingine, inakwenda kuuzwa. Lakini pia utajenga mji wa kisasa Bagamoyo kwa maana mbili, kwa maana ya kupata watu kuishi, lakini pia Dar es Salaam itapumua. Dar es Salaam ikipumua, watu wanakwenda kule kuishi Bagamoyo, kwa hivyo nchi inatononoka. Lakini la tatu, kutakuwa na logistics la transit trade ambayo itafanyika, itakuwa kubwa sana. Bandari ya Bagamoyo kama ingejengwa au kama itajengwa, itaweza kuchukua makontena milioni 420 kwa mwaka. Sasa hivi bandari kubwa duniani Rotterdam inachukua milioni 11.87. Kwa maana nyingine bandari ya Bagamoyo ingebakia kwa kubwa pengine kwa miaka mamia yajayo kwa dunia nzima. Rotterdam wanaingiza meli 36,013,315 kwa mwaka, kwa maana ya meli 110. Hapa ndipo unaweza kuona swala local content linaweza kuwa pana. Imagine meli 100 zinakuja kwa siku, wanataka maji, wanataka matunda, Wanataka toilet paper, wanasijui wanataka kitu gani. Imagine faida ambayo ingepatikana. Lakini pia bandari hii au eneo hili lingeweza kuzalisha ajira zaidi ya 120,000. Eneo la Dar es Salaam kusema una forfeit kule ambako mkopo unatoka China na Oman, marafiki zetu wakubwa. Tuseme pia swala la diplomasia katika hili, wanatunga mkono katika mambo mengi, lakini unasema kuna Dar es Salaam. Dar es Salaam tayari kuna banana. Unataka uje na fourth generation meli ambazo ni kubwa, zinashusha zinapakia wenyewe, haziwezi tena kuingia Dar es Salaam. Pengine kina cha bandari cha Dar es Salaam kitagoma kupokea meli hizo za fourth generation, na tukaenda itakuja fifth na sixth generation. Meli moja sasa inaweza kuwa na tani milioni 1, inaleta mzigo wa tani pengine milioni 2, pengine Dar es Salaam isiweze kubeba tena. Sasa pahala Dar es Salaam pashajaa.
Mheshimiwa Ali Saleh, bahati mbaya dakika 7 zimeisha.